Ujambo mtazamaji na msikilizaji popote pale ulipo, na karibu kwenye neno la himizo. Siku nyingine Mwenyezi Mungu ametuwezesha kuwa pamoja. Jina langu ni BensonMwanza. Ili neno la himizo, ukipenda NenoLaMavuno wa DN, kila siku ya wiki saa 10 dakika 50 hadi saa 10 dakika 56 ndani ya kipindi cha Mavuno ndani ya BibliaHusemaBroadcasting. Kwa hivyo moja kwa moja tuweze kupata ili neno la himizo kwa siku ya leo. Nasoma katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 31 na 32. Inasema hivi: msisumbuke basi mkisema, tule nini au tunywe nini au tuvae nini? Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Msikilizaji na mtazamaji, unaposoma hichi kifungu kuna jambo moja ambalo unastahili kuelewa, ni kwamba kama Mkristo kuna mambo ambayo haustahili kujisumbua nayo, haustahili kuruhusu iwe hofu ndani yako, eti kesho nitakula nini au tutakula nini au tutavaa nini au tutakunywa nini. Kwa sababu Yesu Kristo hapa anatuambia hivi, watu wa mataifa huyatafuta haya yote. Utapata wamejihusisha na mambo mengi wakitafuta nini watakachokikula, nini watavaa, nini watakunywa, kwa sababu wanataka kutimiza na pia kuweza kupendeza miili yao na maisha yao. Lakini Yesu Kristo anatuonya na hilo kama Wakristo, anatuambia kwamba tusiweze kujisumbua tukisema tutakula nini, tutakunywa nini au tutavaa nini, kwa maana pale hakutakuwa na utofauti kati yetu na watu wa mataifa. Na Biblia inatuambia ya kwamba tusiige mfano wa hii dunia, lakini tugeuzwe, tufanywe upya nia zetu, na pale ndipo tutakapofahamu mapenzi na mipango yake Mwenyezi Mungu na iliyo mema. Na mipango yake Mwenyezi Mungu ni sisi kutosheleka, ni sisi kuishi maisha yasiyo na wasiwasi, ni sisi kuishi maisha yasiyo na hofu. Kwa sababu gani? Kwa sababu tunaye Mungu na ambaye anajishughulisha na mambo yetu. Tunaye Mungu na ambaye anafahamu nini tunachokihitaji wakati huu, kwa sababu tunapoelewa mapenzi yake tutaelewa nini Mungu anataka tuwe nacho sasa hivi. Mungu anaelewa mahitaji tuliyo nayo, na hivyo anatuonya dhidi ya kufanana na hii dunia. Na ndiposa pale anatuambia kwamba hatustahili kama Wakristo tuwa na wasiwasi kuhusiana na chakula tutakachokila, vinywaji tutakavyovinywa, mavazi tutakayoyavaa na mambo mengine ambayo hutuingisha hofu kama Wakristo. Na maana Mungu anatuambia kwamba ametupa roho ya ujasiri, lakini si roho ya uoga. Kwa sababu msikilizaji, hofu na wasiwasi ni uoga uliojificha, kwa sababu wasiwasi unatokana na jambo fulani na ambalo unahofia hautaliafikia kwa uweza wako, kwa nguvu zako, na pale unapata ni uoga uliojificha. Na hivyo kama Wakristo tunastahili kuelewa ya kwamba sisi tumepewa roho wa ujasiri, na ukiwa na roho wa ujasiri hautakuwa na hofu utakula nini, hautakuwa na hofu utakunywa nini. Utakuwa unaelewa kwamba Mungu na ambaye ni Baba yako wa mbinguni anajua kuwa mahitaji yako yote yeye anajishughulisha. Badala ya kuwa na hofu kesho utakula nini, badala ya kuwa na hofu kesho utaenda vipi, mwenyeji na mmiliki wa kesho anaelewa kile unachokihitaji. Hivyo msikilizaji na mtazamaji, haustahili kuwa na hofu yeyote, maana hofu ni silaha ya yule mwovu shetani, na ili imani yetu iweze kuondoka kwake huyu Mungu, imani yetu isiwe kwake huyu Mungu, tusiwe na tumaini kwake huyu Mwenyezi Mungu, tuweze kutumainia mambo yetu, tuweze kutumainia nguvu zetu, tuweze kutumainia pesa na ambazo tumehifadhi kwenye benki, lakini Mungu anataka tumtumainie yeye pekee, na ndiposa anatuambia tusiwe na hofu, tumtumainie tukijua fika kwamba hapo kesho itakaofika Mungu anajua nini tunahitaji hapo kesho, na bila shaka atakuwa anatupa, na sisi tutajishughulisha na mambo ya ufalme wa mbinguni. Neno la Mungu linatuambia kwamba tutafute ufalme wa Mungu kwanza, na yale mengine yote tutazidishiwa. Na hivyo unapotafuta ufalme wa Mungu kwanza, utaelewa fika kwamba Mungu Baba yangu ataweza kutimiliza mahitaji yangu. Utaelewa ya kwamba anakuambia hata kuacha wala hata kupungukia, atakuwa na wewe siku zote.
Utaelewa ya kwamba unapokuwa na Mungu hautakosa cha kukula, hautakosa cha kuvaa, hautakosa cha kukunywa, hautakosa katika hicho na ambacho kinakuweka hofu na wasiwasi. Cha muhimu zaidi ni kuelewa huyu Mwenyezi Mungu anajishughulisha na mahitaji yetu yote. Usiogope wala usiwe na hofu kuhusiana nini utakachokila hiyo kesho, nini utakachovaa hapo kesho. Mtumainie huyu Mwenyezi Mungu katika njia zako zote. Na unaona pale msikilizaji, unaweza kuwa unanisikiliza na unanitazama na unasema mimi Ben nakuaga na hofu. Tazama hili, wakati unapoogopa jambo na unakuwa na wasiwasi kuhusiana na jambo, mara nyingi hilo jambo huja na linatukia. Kama unahofia kwamba wewe ni mgonjwa, haitachukua muda mrefu utajipata ukiwa mgonjwa. Kumaanisha kwamba wasiwasi na hofu ni silaha ya shetani kufukuza imani yetu. Na hivyo ukitaka kuondoa hofu na kutaka kuondoa wasiwasi, dawa ya kuondoa wasiwasi maishani mwako ni kuishi maisha yako kulingana na neno lake Mwenyezi Mungu. Akikwambia nitumainie mimi, basi neno la Mungu linasema mtumainie Mungu pekee, usitumainie wanadamu. Maana Biblia inatuambia kwamba na laaniwe yule anayemtumainia mwanadamu. Tazama hapa Yesu, Mathayo 11 mstari wa 28 kuteremka. Yesu anawaambia hivi, njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Angalia Yesu Kristo anakuambia njoo kwangu wewe uliye na wasiwasi na ambao umejibebesha mizigo ya stress. Watoto wangu wataenda shule na nini? Mimi nitakula nini? Mimi nitavaa nini? Huo ni mzigo uliojibebesha. Maana pale tuliposoma juu, Yesu anasema hivi, Baba yetu wa mbinguni anajua kile tunachokihitaji. Kwa hivyo hatuhitaji kuwa na wasiwasi. Kwa hivyo kuwa na wasiwasi ni mzigo tunajitwika. Na Yesu Kristo na ambao umejipata katika ile hali ya kuishi katika wasiwasi, kuishi katika mambo ya hii dunia, umejibebesha mizigo, na hata mizigo mingine ni ya dhambi. Anakuambia njoo kwangu msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Unataka kuishi maisha yasiyo na wasiwasi, unataka kuishi maisha ya mapumziko, basi mpe Yesu hicho na ambacho kinachokusumbua, kwa sababu Yesu Kristo anaweza na anajua nini unachohitaji. Atachukua mzigo wako na ataweza kukupa mzigo wake. Neno linatuambia maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Mzigo wake Mwenyezi Mungu na Yesu Kristo ni wewe kulielewa neno lake, ni wewe kumtumainia, ni wewe kufuata mapenzi yake na kusoma neno lake na kufanya jinsi neno linavyokuambia. Ukifanya hivyo, huo ni mzigo rahisi sana, na neno linatuambia maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Niambie, nini kitakuchosha kuhakikisha kwamba unalifuata neno la Mungu na unafuata mapenzi yake, unalisoma neno la Mungu na kumwaminia huyu Mungu? Nini kitakachokuchosha? Angalia, anasema hivi, jitieni nira yangu, mjifunze kwangu. Kwa sababu gani? Kwa sababu unapojifunza kutoka kwake huyu Yesu Kristo, kwake huyu Mungu, kuna mambo ambayo hautajisumbua nayo. Utaelewa kwamba huyu Mungu hata liwe liwalo, atakuja katika ili hitaji na ataweza kulitimiza. Anasema kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Mara nyingi utapata kiburi chetu, mara nyingi utapata ile kutaka kuonekana na kujipendekeza kwa watu, ndipo tunapoingia katika wasiwasi. Maana tumeona wengine wamefaulu katika hili, tunaona wengine wamefanikiwa katika hili, na ule wasiwasi unatuingia na tunakuwa watu wa kiburi, kutaka kuridhisha nyoyo zetu. Unaona Yesu anasema kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Unapata raha nafsini mwenu. Unataka kupata raha katika moyo wako, katika nafsi yako, basi hicho kinachokusumbua, huo mzigo umejibebesha wewe mwenyewe, mkabidhi Yesu, naye atakukabidhi wake mzigo na ambao ni mwepesi. Kuwa na wasiwasi ni mzigo unajibebesha. Mpe Yesu hicho Kinakupa wasiwasi. Pia angalia katika kitabu cha Wafilipi 4:6 inasema hivi, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane kwa Mungu. Mbona ujisumbue? Simjulishe huyu Mwenyezi Mungu haja zako katika kusali na kuomba pamoja na kumshukuru. Basi unapofanya vile, wasiwasi, hofu, uoga hazitapata nafasi katika moyo wako, hazitapata nafasi katika maisha yako, maana kila wakati utakuwa unaelewa ya kwamba sistahili kujisumbua na hili, nastahili kwenda kwake Mwenyezi Mungu kwa kusali na kuomba pamoja na kumshukuru, na kisha nimjulishe haja zangu. Tekeleza neno la Mungu maishani mwako badala ya kuwa na wasiwasi. Pokea unachohitaji na uishi ukifahamu tayari una ushindi ndani ya Yesu Kristo, neema na utele. Hauhitaji kusumbuka na chochote. Yesu Kristo anasema hivi katika neno lake, unaposoma Waibrania 4:3, maana sisi tulioamini tunaingia katika raha ile. Yaani sisi tulioamini tunaingia katika raha, kumaanisha tunaingia at a rest, yaani tunapata pumziko. Na unaona inaendelea na kusema hivi, kama vile alivyosema, kama nilivyoapa kwa hasira yangu, hawataingia rahani mwangu. Hao ambao hawataingia ni wagani? Na ambao walishiki neno la Mungu, hawafuati neno la Mungu, kwa sababu katika lile neno unaingia kwenye raha, maana unaingia mapumzikoni pake Mwenyezi Mungu. Maana utaelewa sihitaji kujisumbua na hili, na utafahamisha Mungu haja zako kwenye kusali na kuomba. Utaelewa ya kwamba sihitaji kubeba hili, unamkabidhi Yesu hiyo mizigo uliojibebesha, naye upande mwingine anakupa wake ulio rahisi, na unapata uko katika mapumziko. Yaani anasema ya kwamba you enter into rest, maana uko na Mungu. Mungu alikamilisha kazi tangia misingi ya dunia kabla ya kumuumba mwanadamu, na akapumzika kutokana na kazi yake. Hayo ndiyo maisha anayotupa tunapomwamini na kufanya mapenzi yake. Maisha yasiyo na kung'ang'ana ndiyo itakuwa sehemu yetu. Barikiwa zaidi. Baba, ninakushukuru, ninakuheshimu kwa sababu ya neno lako jioni ya leo. Umetuelezea Mungu wetu tusiweze kujisumbua kwa lolote, lakini katika kusali na kuomba tuweze kukufahamisha mahitaji yetu. Unatuambia pia tusiwe na wasiwasi tutakula nini wala tutavaa nini, kwa sababu hatutakuwa na utofauti na watu wa mataifa, kwa sababu sisi ni watoto wako. Unaelewa tunachokihitaji, hivyo sisi tunastahili kukutumainia wewe. Tuwezeshe kukutumainia wewe, tuwezeshe kuingia mahala pa pumziko na ambapo ulipotuwekea. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Barikiwa zaidi. Kupata hili neno, subscribe kwa YouTube channel yangu BensonMwanza, na kila wakati utakuwa unabarikiwa. Barikiwa zaidi.